Hi guys, saseni, welcome back to our channel. I'm Susan Elian. So guys, jana kumekuwa na sherehe fulani hivi Saudi Arabia. Like kuna hizi sherehe zimekuwa Middle East zenye wanafanyanga before Ramadhani ianze. Si sherehe kubwa kubwa but ni tu sherehe tudogo tudogo tu kama Kuwait zimekuwa, Saudi zimekuwa. I don't know kama Qatar kulikuwa, but Saudi zilikuwa. And kuna this girl anafanya kazi ya nyumba. I'm not sure if this lady anajua ana trend Saudi Arabia. I'm not sure if this girl anajua venye ametrendishwa na mwajiri wake Middle East. Like Middle East mzima, hizi nchi za Kiarabuni. Like huyu mwajiri wake ametrendisha huyu dem na haibu. Okay? Hii ndo video walienda sherehe zao. And kawaida wakienda sherehe, hizi sherehe zao maybe za public wanashirikiana kama wanawake wamevaa black, abaya ya black. Kama kawaida juu ni Saudi Arabia wamejifunika uso. Ukifika saa Kuwait hawajifunikangi uso, but Saudi Arabia wanawake watajifunika uso and then hako kabendela kuinua juu. So kuna huyu dem mwenye na ambaye ametrendishwa na mwajiri wake, and I'm telling you guys, usipokuwa careful ama ukikuwa mtu wa kukubali anything everything, Mwarabu atakuaibisha for nothing. Okay? Mwarabu atakuaibisha. So this girl ametrend kama ameshika inaitwaje flag ya Saudi, bendera ya Saudi, na amevaa uniform ndani na juu amevaa kitambaa ya green. I don't know kama ile si ya baya, ile si ya baya. I don't know ni nini alikuwa amevaa. Sijui ni zile manguo za Wapakistani, sijui ni zile nguo za Wahindi. I'm not sure alikuwa amevalia nini. I don't know ni nini hiyo mwajiri wake alimvalisha, cause hiyo si ya mbaya. Na huyu dem anatembea majestically. Akona confident. Anatembea tu as if hakuna kitu inaendelea na amevalia clocks. Uniform ya purple, sijui hii kitambaa iko juu ya green, clocks sijui za nini. And then amevalia ninja. Ninja ni niqab. Wenye mnajua niqab, kale kakufunika macho, kanaitwa ninja. Watu wengi ukaita ninja but kanaitangwa kwa Kiarabu niqab. Amevalia niqab ya kufunika uso, amebakisha macho. Huyu dem alikuwa anakaa kitu yenye hieleweki, but yeye alikuwa very innocent. Kama mwajiri wake amemvalisha hivyo akuje kumwaibisha mbele ya watu. You can imagine kwa sherehe venye hawa watu wanakuanga wamejibeba, wamevaa hizo manguo zao, alafu you are the odd one out. Umevalishwa green. And mnajuanga sheria za Saudi guys, you are not allowed kuvalia abaya shouting color. Hauko allowed kuvalia abaya yenye ni shouting color, kama kuvalia yellow, green, ati abaya, you are not allowed. Unaweza valia nguo za ndani zikiwa color zingine, but abaya hii ya juu, abaya haufai kuvalia shouting color. Ati white, uvalie abaya ya white na wewe ni mwanamke, uvalie ya yellow, uvalie ya green, uvalie ya red. You are not supposed to wear those colors, but black ndo inakubalika. So wakati kuna sherehe watu hutokea kama wamevalia black, but huyu dem alitokea tu akaenda tu kuaibishwa na mwajiri wake. If unafanya kazi ya nyumba, kwa nyumba vaa kitu yenye mwajiri wako anataka. Hata kama ni ndani ya nyumba, mwajiri wako akitaka ujifunike blanketi utembee nayo kwa nyumba, jifunike. Okay? But ikifika ni kutoka nje, kuwa na choices. Have some choices as a human being, not as a kadama. Wakati tunatoka nje, hatutokangi nje kama mamaid, tunatoka nje as a human being. And you have the right to say no, siendi. Na right ya kusema yes, nitaenda. So wakati umesema yes, I'm going, be well prepared in a way that hauendi kuaibishwa. Okay? Don't be depending kwa mwajiri wako ati utaenda juu mwajiri wako amesema uende, so utavaa kitu. And another thing, wacheni kukubali waajiri wenu wawavalishe any nonsense. Imagine being a maid doesn't mean you are less a human being. Like kukuwa maid haimaanishi umeacha kukuwa binadamu kama wale wengine. So acha kukubali mwajiri wako akuvalishe. Au kuja huku anakuvalisha kama nani? You came here as a housemaid, like normal person mwenye amekuja kazi, but you didn't come here as a robot for someone to be controlling your life, for someone to be treating you like shit, ati akitaka anakuvalisha any nonsense on your body. No. Have some choices as a kadama, ama as a maid, ama as a lady, ama as a woman, ama as a human being. Niliwaambia kuna kuanga na app nyingi sana Saudi Arabia za kushop online. Enda Shein, enda Noon, enda Checkpoint, enda Center Point, enda sijui wapi. Fanya shopping ya nguo zenye unataka online.
Nunua nguo kubwa kubwa. Buy anything yenye ni kubwa kubwa, usibuy manguo tight. Okay? Hii kitambaa nimejifunika na kuanga na mingi kama hizi, na shina kuambia hivyo. Hii kitambaa inakuanga 1 riyal, 1 riyal, 1 riyal Saudi Arabia. Hii 1 riyal. Na hii kitambaa ziko color mingi, ziko white, ziko hii color, ziko black, unaweza tumia hizo colors. Imagine ukiwa na 5 riyals umenunua vitambaa tano. Okay, zinakuanga mzuri sana za kutoka nje. Kwanza white. Nunua trousers. Usinunue nguo tight, nunua baggy baggy. Wakati mnatoka nje, dress like a human being, not like a maid. Na ikifika mahali ambapo mwajiri wako anakuchagulia nguo za kutoka nje, my dear sister, kuwa na choices, kataa. Wacha akurudishe kwa ofisi, eh? Aende aseme makosa yako ni gani. Hakukuja huku akuwe fashion stylist wako, sijui stylist wako ama ni sijui nini. No. Huyu dem ana trend saa hii ni Muganda, ana trend na sijui kwa nini wa Uganda wako kidogo kidogo, kuna venye wa Uganda wanakuanga nyuma kama teke ya punda. Huyu dem ametrendishwa tu, kwa ametrendishwa kila Mwarabu tu kwa tu group kwa Twitter wanatrendisha kaka kasichana kako very innocent. Kanainua flag ya sa kwanza, mnatoanga wapi nguvu ya kuinua flags za watu wengine? Wewe kwenu ushainua flag? Mi kama Mkenya sijainua bendera ya Kenya. So I have no business with flag za Saudi, flag za Kuwait, I have no business with them. Atnainua juu juu. Hata Saudi folk folk mnaimbanga aje? Saudi folk folk. I have no business kwa hiyo bendera. Na huyu dem ako very very innocent. Anatembea na bendera lakini bosi wake ako busy kumrecord video amwaibishe. It's not like si, ni boss wake alirekodi hiyo video na akaanza kutembeza. Guys, kama unatoka nje na mwajiri wako, make sure umetoka nje kama binadamu wa kawaida. Usitoke nje kama maid. Ukiwa kwa nyumba wewe ndo maid, hapo ndo uko maid, but ukitoka nje hauna tofauti na wale binadamu wengine wenye wanatembea. Uko na miguu mbili, uko na macho mbili, uko na mikono. Different ni color, but hiyo haimaanishi unafaa ku look down on yourself. Okay? Mimi nikiwa kwa nyumba navaanga hizi ma uniform, but if natoka nje nitawang'aria, mshindwe ni nyinyi mumeniajiri ama ni mimi nimewaajiri. Mimi I will wear, nita dress smart. Mimi nitavalia smart nikitoka nje cause I buy those clothes for myself. Nazibaingi mwenyewe. Okay? Na usingojage ati mwajiri wako akubuyie kila kitu. Nataka kiatu, unangoja boss akupe. Buyingi vitu zako, personal things zako jibuyie. Wengi wenu mnaaibishwa na Waarabu cause mnagojanga Waarabu wawabuyie kila kitu hadi mapanti. Kila kitu unangoja boss wako akubuyie. Hebu jifundishe kujibuyia vitu zingine. Jifundishe kushop online, jibuyie nguo za kutoka nje. Okay? Jibuyie kitu yenye unataka, si eti ukitoka nje boss wako asipokupea nguo yake second, zile zenye ametumia ametumia ametumia, kaguo karibu karibu kachoke na maisha, ndiko anakupea uvalie na wewe unavaa munaenda. No. Mkienda nje anaanza kukusengenya. Vitu zingine ni inakaa kitambaa ya curtain ya mlango, mtu anafunikwa tu na anaenda tu mbele ya watu na green zake. Anaanza kutembezwa huku akiongeleleangwa vibaya, akiaibishwa, na yeye tu alikuwa very innocent. Eh? Watu wengine wamevalia manguo mzuri mzuri, wewe unatembea umevalia green. Eh? Alivalishwa tu flag ya Saudi. Utadhani yeye ndo mlingoti wa kubeba bendera. You guys. Na wanamtrendisha tu. And the other thing, the funny thing, kutrendishwa ya Uarabuni haisaidiangi. Huyu dem angekuwa na trend Uganda ama angekuwa na trend Kenya, ungeona kina sijui Safari whatever wamesema watampeleka vacation. Sijui wamefanya, lakini huku akitrend huku ni kuchekelewa, ni aibu ya kuongelewa vibaya, nothing else. So guys, if you are watching me, ukitoka nje na boss wako, toka kama binadamu. Wacheni kutokanga nje kama maid. Wewe ni maid kwa nyumba, ikifika ni kuenda nje, wewe ni binadamu. Keni hiyo kwa akili. Okay?